Nabii mwonaji.
Ndio.
Roho Mtakatifu awe nanyi makuhani wa Kristo.
Hapana, piga makofi mengi. Shangilia Baba Mzee wa Yesu makofi makubwa.
Amen.
Leo umepewa ujumbe unaosema ukuta wa Jesus Only.
Amen.
Ukuta wa Jesus Only.
Amen.
Haleluya. Hebu tumchapie makofi makubwa makubwa Baba Mzee wa Yesu.
Amen.
Piga makofi. Shangilia makofi mengi mengi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Nani kama mzee wa Yesu?
Hakuna.
Nani kama mzee wa Yesu?
Hakuna.
Ukuta wa Jesus Only.
Amen.
Twende msomaji.
Ukuta wa Jesus Only.
Ehe.
Miezi ya hatari.
Ndio.
Kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 1.
Ehe.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Alama za fungua semi.
Ehe.
Lakini ufahamu neno hili mkato, ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari nukta funga semi.
Ndio. Eh. Ehe.
Kuanzia sasa muwe macho sana na kudumu katika maombi sana.
Ndio. Ndio.
Mshangao.
Ehe.
Ni miezi ya hatari ya kuelekea mwishoni mwa mwaka nukta.
Ndio. Ehe.
Wachawi wa Afrika Mashariki na Kati wamekaa vikao vyao na kuamua kuanza hesabu mapema sana nukta.
Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Wameshaanza kuwapimia na kuwachimbia makaburi watu wa Mungu kwa ajili ya kafara za mwisho wa mwaka nukta.
Ehe. Eh. Ehe. Mm.
Kitabu cha Zakaria 2 mstari wa 1 hadi wa 2.
Ndio. Mhm.
Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amen.
Alama za fungua semi.
Eh?
Kisha nikainua macho yangu mkato, nikaona mkato, na tazama mkato, mtu mwenye kamba ya kupimia mkononi mwake nukta.
Ndio. Eh? Eh. Eh. Eh?
Ndipo nikasema mkato, unakwenda wapi?
Ndio. Eh?
Kiulizo.
Ndio.
Akaniambia mkato, ninakwenda kuupima Yerusalemu mkato, nione upana wake ulivyo na urefu wake ulivyo nukta funga semi.
Eh. Eh? Eh? Eh. Eh? Eh. Ndio.
Hapo ulipo wamesha kupima na wanapanga mabaya juu yako mkato, kufunga mwaka nukta.
Mm. Oh. Eh. Eh?
Wengi wanakaa bila maombi na hawana ulinzi wowote mkato, wako wazi sana nukta.
Ndio. Eh. Eh. Eh.
Wachawi wanapima afya yako mkato, wanapima nguvu yako ya kiroho mkato, wanapima uchumi na baraka zako mkato, wanapima karama zako na vipawa, ili wajipange kukuzika kabla mwaka haujaisha nukta.
Eh. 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 Eh.
Wengine wameshapimwa kwamba utumishi wao unafika mwishoni mkato.
Eh. Eh. Eh.
Ndio maana wanaonyesha kukata tamaa na kuanza kurudia mambo yao ya mitaani nukta.
Eh.
Kamba zote walizotumia kukupimia zitaharibika kabisa.
Ndio. Ndio. Piga makofi. Kamba zote za kupimia zinaharibiwa zote kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama alipimwa mtoto wako ili wamtoe maisha, lakini Yesu wa mkombo aliye ndani ya Baba Mzee wa Yesu anasema kamba zote walizokupimia lazima ziharibiwe, lazima ziharibiwe. Hata kama yako alipimwa, hata kama mke wako alipimwa na hiyo kamba, lazima leo iharibiwe. Piga makofi. Haleluya.
Amen.
Wako maadui walishapima afya yako, walishapima mafanikio yako, wakajua hatua yako ya mafanikio, wamejua mwelekeo wako wa uzima.
Amen.
Kuna jambo ambayo wameliandaa, lakini Yesu wa mkono anasema zile kamba walizopimia maisha yako lazima zikaharibiwe.
Za hatari. Na kama Jesus Only anatuambia ni nyakati za hatari, inatupasa tuwe makini sana. Kama tulivyoambiwa tuwe watu wa kuomba. Kuna watu wamepima afya yako na wako kwenye vikao, wanapanga vikao kuharibu maisha yako, wanapanga vikao kuharibu familia yako, wanapanga vikao kuharibu biashara yako. Mpaka biashara yako wameipima, mpaka afya yako wameipima, wameshaona kinachoendelea nini kwako, wameshayaona mafanikio yako, wameshaiona afya yako, na kama wameiona, wanapanga vikao kukuletea madhara, wanapanga vikao ili wapate kukuua, wanapanga vikao ili waharibu ndoa yako, wanapanga vikao ili wakutoe pale ulipoajiriwa. Lakini Yesu wa mkombo yuko kazini siku ya leo. Yule aliyepanga vikao, hata kama kuna majumba yao wanakaa vikao ili kuharibu ndoa yako, hata kwenye majumba yao wanakaa vikao ili wakutoe ulipoajiriwa. Yesu wa mkombo anasema Asome hata kama alisema hautapata kazi kwenye vikao vyao, lazima kazi upate. Hata kama alisema lazima ufe kwenye vikao vyao, Yesu wa mkombo anasema utakufa. Tuwe macho, tuwe macho.
Amen.
Watu wamekuwa wazembe wa kuomba. Ukiandaa mkesha waoni, ukiandaa mafungo waoni, wako bize na mambo yao. Leo Yesu Kristo ndiye Yehova anakupa tahadhari. Hizi nyakati tunazoishi ni nyakati za hatari. Kila hatua shetani anakuinda. Ukienda chooni anakuinda, ukienda shambani anakuinda, ukienda jikoni anakuinda, popote utakapokwenda shetani anakuinda, anawinda maisha yako. Umeambiwa tuwe macho sana, tuwe macho sana, tuwe watu wa maombi, tuwe watu wa maombi. Pigia makofi baba mzee. Yako majitu yanajaribu maisha yako. Walishapima na kamba zao, walipima kamba zao. Huyu mtu mafanikio yake yakoje? Huyu mtu afya yake ikoje? Wakapima mtoto wako, afya ya mtoto wako. Angalia mtoto wako anateseka, angalia wamepima mume wako, angalia mume wako anavyoteseka. Lakini Yesu wa mkombo anasema tuwe macho, tuwe watu wa kuomba.
Amen.
Ombea na mume wako, ombea na mtoto wako, ombea na mama yako, ombea na ndugu yako fulani. Zile kamba walizopima ya ndugu yako ili afe, tunaenda kuziharibu leo leo, sio kesho, sio kesho, ni leo, sio kesho, ni leo.
Amen.
Hizi si nyakati za kubweteka.
Amina.
Hizi si nyakati za kukaa ovyo ovyo.
Amina.
Uwe stable masaa yote. Usifanye kitu bila kumtanguliza Jesus on.
Amen.
Usiende shambani bila kumwita Jesus on.
Amina.
Mwanafunzi usiende kwenye shuleni bila kumtanguliza Jesus on.
Amina.
Leo tunafeli kimaisha kwa sababu watu wengi hutanguliza maslahi yao ya kimwili. Hata ukitangaza kazi, hawachukui kazi za Yesu, wako ni mambo yao, lakini wanasahau